Sababu ya nne ya kutokujibiwa ni kwamba hatufuati sheria za kimaumbile. Sababu ya tano ya kutokujibiwa sala zetu ni kwamba hatusamehi. Tunaishi na vifundo, tunaishi na vifundo mioyoni mwetu. Wewe una vifundo, yaani unakuwa ni mtu ambaye huna msamaha, huna msamaha, huna msamaha. Kutokana na mtu kusamehe kwako kule, ndio maana pengine Mungu hakujibu sala zako. Unajua, unapokuwa unasamehe, maana yake visasi wanasema ni vishikilio vya shetani katika nafsi yako. Kumbe unapokuwa unasamehe pale, Mungu mwenyewe anakubariki na shetani anakuogopa. Sawa jamani? Tumsifu Yesu Kristo. Tumeona Petro na kundi lake wamevua samaki usiku mzima, wamesema Yesu Kristo, Yesu wewe ni Mungu wetu, Yesu tuko pamoja na wewe, tusaidie Yesu. Kamwe hajajibiwa. Saa 2 hakuna majibu, saa 3 hakuna majibu, saa 4 hakuna majibu. Jamani, au ni nini? Mbona Yuda ameshakufa? Shida ni nini? Hakuna majibu mpaka baadaye kabisa Yesu mwenyewe akaja akasema, jamani ninyi wekeni jaribu upande wa kulia. Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa katika Kristo, muda mwingine pia hatujibu kwa kuwa wakati bado. Kwa kuwa wakati bado, wakati wako bado. Tumsifu Yesu Kristo. Kama unaona wewe kijana, Mungu anafahamu tabia yako. Anafahamu tabia yako wewe. Ukipata tu shilingi 30,000 unaanza kubweka bweka mtaa mzima, unanunua masoda, mabia, manini nini, unasumbua nchi. Sasa unataka Mungu akupe 300,000. Si utajiua tu wewe. Anafahamu akili yako, akupe ya nini hela? Tumsifu Yesu Kristo.